Inasema, je, nguvu hizi za uponyaji na utoaji wa pepo kwa jina mapepo, labda alikusudia kwa jina la Yesu, unatoka wapi?
Hizo ni sanaa tu ambazo zipo. Hata Waislamu siku hizi wapo wanaponya kwa jina la Korani, wapo watu wanajiita masharifu, watu wanakwenda. Nilipewa siku moja klipu moja ya kwenye mtandao, wamekwenda Morogoro Waislamu kule, wanasema sasa kuna masharifu hapa anatoa mapepo, basi anamgusa mtu kichwani, yule mtu anatikisika kama vile unavyoona wale wachungaji sio wanavyofanya, na Waislamu nao wanaiga. Yaani mambo tu ya kisanii ya mipango ya kutafuta hela. Ingekuwa hivyo dawa zisingeumbwa. Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia likuli dai dawau, kwamba kila ugonjwa una dawa yake.
Naam.
Kwa hiyo kama mtu anafanya maombi ili mtu fulani apone kwa maombi ya kumuomba Mungu, sawa sawa, lakini kupona kwa jina la mtu fulani au kumgusa mtu akapona, hayo mambo hayapo katika unabii. Huu ni tapeli wa wazi kabisa unafanyika na watu wanapigwa hela, basi watu na maisha yao bwana.
Naam.